Korea Kaskazini imefanya majaribio ya makombora mawili ya kimkakati yaliyorushwa kutoka kwenye manowari. Hii ni hatua ya kuonyesha uwezo wake saa chache kabla ya Marekani na Korea Kusini kufanya luteka kubwa ya kijeshi. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA limeripoti mapema leo Jumatatu kuwa manowari hiyo ilifyatua makombora hayo siku ya Jumapili karibu na mji wa pwani ya mashariki wa Sinpo na kwamba majaribio hayo yamefanikiwa, kwani makombora hayo yalipiga sehemu zilizokusudiwa ambazo hazikubainishwa katika pwani ya mashariki ya rasi ya Korea. Shirika la habari la Yonhap limesema jeshi la Korea Kusini limebaini kitendo cha kurushwa kwa kombora moja ambalo halijafahamika vyema bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Majaribio hayo ya Korea Kaskazini yanajiri saa chache kabla ya Korea Kusini na Marekani kuanza luteka kubwa zaidi ya kijeshi katika kipindi cha miaka 5. Pyongyang ambayo inamiliki silaha za nyuklia imekuwa ikionya kwamba mazoezi kama hayo yanaweza kuchukuliwa kama tangazo la wazi la vita. Ripoti ya KCNA imebaini kuwa jaribio hilo linadhihirisha msimamo thabiti wa Korea Kaskazini wa kukabiliana na azma ya wale iliyowaita mabeberu wa Marekani na vibaraka wa Korea Kaskazini. Wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini imesema katika taarifa nyingine kuwa Marekani inaandaa njama ya kuitisha mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika taifa hilo la kikomunisti lililojijenga ili kwenda sambamba na luteka hiyo ya pamoja. Hata hivyo, Korea Kaskazini inasema huo ni ulaghai na unadhihirisha sera ya chuki ya Marekani dhidi yake. Baadhi ya raia nchini Korea Kusini waliandamana siku ya Jumamosi karibu na ofisi ya rais mjini Seoul ili kupinga luteka hiyo, mmoja wa waandamanaji hao alisema. Washington na Seoul zimeongeza ushirikiano wa kijeshi katika masuala ya ulinzi ili kukabiliana na vitisho vya nyuklia vinavyoongezeka kutoka kwa Korea Kaskazini ambayo katika miezi ya hivi karibuni imekuwa ikifanya majaribio zaidi ya silaha zilizopigwa marufuku. Mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini yanayoitwa Ngao ya Uhuru yamepangwa kufanyika kwa angalau siku 10 kuanzia leo Jumatatu na yatazingatiwa kile kinachoitwa kwamba kubadilika kwa mazingira ya usalama kutokana na uchokozi unaoongezeka wa Korea Kaskazini.